Karibu tena katika video yetu namba 4, na leo hii nitaweza kukufundisha au kukuelekeza ni jinsi gani mbinu hizi ambazo nimekufundisha katika video namba 3 ambazo ni Facebook page, YouTube channel na blog inavyoweza kukutengenezea kipato kikubwa kuliko ambavyo ungeweza kutegemea. Mwanzoni kabisa nilizungumza kwamba Facebook page, YouTube channel na blog ni tools tatu muhimu zaidi katika biashara yako ya mtandao. Either unauza physical product au unauza digital product au unauza huduma au service. Ni vitu muhimu sana vya kuweza kudrive traffic kwenye biashara yako. Naposema kudrive traffic ni nini? Ni kwamba unachukua watu kutoka sehemu tofauti tofauti unaweka katika biashara yako. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba unapokuwa na bidhaa yoyote unataka kuuza, kwa mfano una biashara ya kuuza nyanya. Huwezi kuuzia ndani, utatoka nje na kwenda sokoni ambapo kuna mkusanyiko mkubwa wa watu au na watu wanapita katika maeneo yale wa kuweza kuja kununua nyanya zako. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, kwamba unapokuwa unauza digital product, either una kitabu au una kozi kwa njia ya video au unatoa huduma, una saluni na vitu kama hivyo, au una duka la nguo. Kwa unachotakiwa kukifanya ni wewe kuweka duka lako la nguo au kuweka kitabu chako ambacho ni ebooks katikati ya watu wengi. Ndio maana concept inakuja kuwa na listi, kutengeneza listi. So tunatengenezaje listi? Nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi gani ambavyo tunatengeneza listi, lakini sasa hivi nitakuonyesha umuhimu wa listi katika biashara yako na jinsi gani hizi page ambazo zinafanya kazi au YouTube channel inavyofanya kazi na blog inavyofanya kazi. Kwa unapokuwa na biashara yako, tumeshasema labda umetengeneza kitabu chako, kwa unataka sasa page yako inategemea na katika page yako inawezekana unazungumzia kuhusu kitu fulani. Inawezekana kabisa wewe ni mwalimu unazungumzia masomo tofauti tofauti. Inawezekana wewe ni mhamasishaji unazungumzia jinsi gani mtu anaweza kujikomboa katika dimbwi la umaskini. Inawezekana wewe kabisa ni mtaalamu labda wewe ni daktari unazungumzia vitu fulani ambavyo vinawasaidia watu kuweza kuondokana na matatizo walionayo ya kiafya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapokuwa unazungumzia vitu vile katika page yako unazidi kutengeneza trust. Kwa hiyo unapotengeneza trust zaidi ndivyo ambavyo watu wengi wanakuamini na hatimaye wanaweza wakafanya biashara na wewe, either kununua product unayouza au kuweza kununua bidhaa yote ile ambayo unaitoa. Kuna wale wenzangu ambao wako katika biashara za network marketing, wamejiunga na makampuni fulani ambayo yanafanya network marketing, ambao wanauza bidhaa tofauti tofauti, hasa hasa zile za kiafya. Hapa nazungumzia watu walio katika kampuni za Forever, watu katika kampuni za M Global, watu katika kampuni sijui za Travel, I think like something like that. Kwa hao pia watu inatakiwa waweze kutengeneza mifumo hii iweze kuwasaidia kufanya biashara. Kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi kutembea nyumba kwa nyumba, kuanza kutafutana vitu kama hivi, kukaa na kuongea na mtu mmoja, wawili, watatu, hapa sionekana hata mtu mmoja yuko interested, ni wastage of time, na hatimaye wengi wanashindwa kufanya biashara zao hizi kwa sababu zinaonekana ni ngumu. Lakini unapotumia mtandao, kuna hatua ambazo unatakiwa uzifate na uweze kutengeneza kipato kikubwa. Kuna watu wanatumia mitandao hii na wako katika network marketing wanatengeneza pesa nyingi nyingi sana. Lakini usia ambao nataka nikuase wewe ambao uko katika network marketing, usijikite sana kuingiza watu waingie katika network marketing yako, no. Jikite au jiposition wewe kama mtaalamu wa kusolve tatizo fulani. Na wakati unajitangaza usiweze kutangaza kwamba wewe uko katika network marketing fulani, no. Kwa sababu watu tayari wana negative perception na zile network marketing. Kwa hiyo unatakiwa kujizatiti zaidi wewe ni wewe kusoma sana kuhusiana na tatizo fulani ambalo ile kampuni inatoa solution ya dawa fulani. Sio kama naeleweka vizuri. Kwa unapojiposition kama mtaalamu ni rahisi zaidi ya wale watu ambao wanakuzunguka na kufuatilia kuweza kutaka huduma kutoka kwako, na hapo ndipo unaweza kuuzia ile bidhaa na wakashindwa kuikataa kwa sababu tayari wameshakuona wewe ni mtaalamu na una solution ya kuweza kuwasaidia. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusiende mbali sana. Nataka nikuonyeshe jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza kipato kwa kuweza kutumia hizi mbinu. Kumbuka mwanzoni kabisa nimezungumzia, nimesema ni lazima utengeneze listi ili wale watu katika listi yako waweze kununua bidhaa yako. Nitachora mchoro mmoja hapa. Inawezekana kabisa labda wewe una bidhaa fulani, sawa? Inawezekana una bidhaa fulani, either unatoa course ya jinsi labda ya kutengeneza batiki, unatoa course labda jinsi ya kuweza kutengeneza lotion, unatoa course labda jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali actually. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kutengeneza ni squeeze page. Squeeze page ni page ambayo ni online page actually, au ni web page ambayo unaitengeneza kwa kutumia hii mitandao ya Facebook, YouTube, blog, website na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitakuonyesha jinsi gani ambapo, of course kwenye course yetu nitakuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza hii squeeze page. Katika squeeze page yako unachotakiwa wewe upate pale, upate jina ya yule mtu, ikiwezekana hata namba yake ya simu. Alafu hapa kuna button ya submit button, okay?
Kwa sasa squeeze page inaweza kaa page tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanatumia ClickFunnels. ClickFunnels sitakushauri sana kwa wewe kama unaanza, kwa sababu si very expensive. Nitakufunza software ambazo unaweza kutumia ni za bure, actually unaweza kuzitumia na ukaweza ukatengeneza page yako na hatimaye watu wakaweza kukupa contact zao na hatimaye ukaweza kuwafanya follow up. Mimi nitakufundisha kwa kutumia, kuna kitu tunaita ManyChat software. Nitakufundisha katika series ya video zetu ambazo zinafuata jinsi gani ya kufanya hiyo. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza kipato zaidi. Okay, kwa hiyo ukishakusanya watu hapa, kumbuka hapa ni watu unaweka watu waweze kuingia, labda huyu ni mtu, huyu ni mtu, huyu ni mtu, huyu ni mtu. Kwa hiyo unatengeneza list ya watu waweze kuingia huku, wakupe majina, hatimaye unapata watu wengi zaidi kwenye list yako. Maanake umejenga trust na watu wamekupa taarifa zao, wameingia kwenye list yako. Kwa una bunch of people hapa, sawa? Kwa wameshakupa taarifa zao tayari. Hapo sasa unaanza kutengeneza message, au unaweza kutengeneza jumbe tofauti tofauti, au unaweza kurekodi video tofauti tofauti za kuweza kutoa value, toa thamani, wape madini tofauti tofauti ya kuhusiana na kitu ambacho unakitoa. Kwa baada ya hapo unakuwa unatengeneza series za video tofauti tofauti, au kama ni vitabu tofauti tofauti au makala tofauti tofauti zinaenda kwa wale watu, na hatimaye wale watu wanazidi kupata knowledge zaidi, na hatimaye unakuja unatengeneza kitu tunakuita premium product. Premium product ambayo hiyo ni bidhaa ambayo tayari tatizo lake umesha address kwa wale watu kutumia zile message na vitu kama hivyo, wameshagundua kuna tatizo fulani ambalo linawakabili, na hatimaye wanakuwa na kile kimuhemuhe cha kuweza kutaka kutatua tatizo lao, na hatimaye hapa ndipo ambapo unatengeneza kipato. Kwa hiyo naambia kuna labda either kama ni tatizo fulani, kuna dawa hii hapa inaweza kutatua hilo tatizo, kwa sababu tayari umeshatengeneza relationship yako hapa na watu wamekuamini, watu wamepata madini kutoka kwako bure kabisa, na hatimaye unapotangaza kuwauzia kitu fulani sio rahisi kwao kukataa. Kwa hiyo ndani ya watu 1000 ulioingiza kwenye listi yako, hutakosa watu kuanzia 100 mpaka 200 wa kuweza kununua bidhaa yako, kama kweli wameingia pale wana matatizo yale. Na hivyo ndivyo ambavyo tunatengeneza pesa. Kwa kitu cha msingi zaidi ni wewe kutumia hizi platform hizi kuweza kudrive traffic. Traffic iingie kwenye nani zako, wakupe taarifa zao, waingie kwenye list yako, na hatimaye tafuta bidhaa ya kuweza kuwauzia, ambayo ile bidhaa tayari umesha address tatizo lao hapa, na hatimaye uweze kutengeneza kipato. Kwa kile kipato unachokipata hapa, unachukua kiasi kidogo, una invest katika platform zako zile, unaweza kudrive traffic zaidi, una drive traffic zaidi, wanaingia hapa. Kama ulikuwa na watu 1000 wanakuwa watu 2000, watu 2000 unatoa tena value tena, na hatimaye wale watu wanakupatia tena pesa, unachukua tena pesa kidogo, hivyo hivyo. Kwa hiyo it's a process. Kwa hiyo unatoa pesa huku kwenye pesa unazozipata, unachukua kiasi kidogo, una invest katika traffic, kwa sababu traffic ndio uti wa mgongo. Unapokuwa na traffic ndivyo ambavyo unatengeneza kipato kikubwa zaidi. Kwa unapokuwa na watu wengi sana kwenye list yako ndivyo ambavyo unatengeneza kipato kikubwa zaidi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ni kuasa kabisa kwamba unapotaka kufanya biashara kupitia mtandao na unataka kutengeneza kipato kikubwa zaidi, ni lazima uepuki kuweza kutengeneza traffic. Na kutengeneza traffic lazima uwe na Facebook page, lazima uwe na YouTube channel, lazima uwe na blog. Na hivi vyote nitakufundisha jinsi gani kuweza kuvitengeneza, na hatimaye nitakufundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza matangazo ambayo yatawarahisisha zaidi wewe kutengeneza watu wengi kutoka katika Facebook, kuweza kutengeneza watu wengi kutoka katika YouTube channel, na kutengeneza watu wengi kutoka kwenye blog yako waweze kuingia kwenye system yako wakupe taarifa zao, na hatimaye uanze kufanya follow up. Nitakuonyesha system inavyofanya kazi, zile software ambazo zinavyofanya kazi. It's very interesting, unaweza kutumia simu yako kufanya yote hayo na hatimaye ukaweza kuuza zaidi na kutengeneza pesa zaidi. Na hapa ndipo ambapo watu wanatajirika sasa hivi. Mtandao una nguvu kubwa kuliko ambavyo unaweza kufikiria. Kwa system hii ninaitumia mimi na kila siku mimi huwa inanitengenezea kipato. Kwa kuna video ambayo nilitengeneza kwenye YouTube yangu tangia mwaka jana mwezi wa 3, hiyo video mpaka leo inaendelea kunifanyia mauzo. Kwa hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimeshaziposition tayari kwenye mtandao, nimejiposition vizuri, natengeneza Facebook ads, ninaunganisha na video yangu ya kwenye YouTube, watu wanaingia hapa, wakishaingia hapa unawapa madini tofauti tofauti, na hatimaye ndivyo ambavyo natengeneza pesa. Kwa hiyo uweze kupata watu wa kuingia hapo, kuna kitu nilichokizungumzia kwenye video namba 3, chambo, kama sio video namba 2. Kwa lazima uwe na chambo. Unaweza ukasema ukatengeneza video ukaweka kwenye Facebook page yako, ukasema labda ninatoa mafunzo ya jinsi labda kuondokana na tatizo la kisukari. Okay? Kwa hiyo kama uko tayari Bonyeza hapa kuingia darasani. Atakapobonyeza lile link utakuwa umetengeneza kwa kutumia software ya ManyChat au software ya ClickFunnels. Sasa nimekwambia nakufundisha jinsi ya kutumia software ya ManyChat. Kwa kisha click ile link tayari inaingia automatic kwenye list yako, na pale Facebook yako inaanza kumtumia ujumbe tofauti tofauti automatic kila siku. Baada ya siku 5, siku 6, siku 7, siku ya 7 unaweza ukatangaza kwamba kuna dawa hii inaweza kusaidia kuondokana labda na kisukari au kupunguza kisukari au kuondokana na mgonjwa fulani, au kuna kitabu hiki hapa ni cha geography, kwa unaweza cha maswali na majibu. Mtu kiweka pale kama una followers wako ambao wanakufollow kwa sababu unawafundisha kile kitu, hatimaye unaweza kutengeneza pesa hivyo. Inawezekana pia unafundisha watu jinsi ya kutengeneza product tofauti tofauti. Unaweza ukatoa product hata moja bure ukafundisha, afu mwisho wa siku kusema ili uweze kupata product zingine 10 lipia kiasi fulani, na hivyo ndivyo ambavyo unatengeneza pesa. So pesa zipo nje nje, ni wewe kuweza kujiposition vizuri kwenye mtandao, na hili somo nimeliandaa mahususi zaidi ya kuweza kusaidia wewe uweze kujizatiti vizuri kwenye mtandao na hatimaye uweze kutengeneza shilingi yako ya kwanza muda si mrefu. So asante sana, imekuwa ni video ndefu na naamini utakuwa umenielewa vizuri. Ninaamini kabisa umenielewa vizuri na hatimaye utaanza kutengeneza sasa kipato kupitia mtandao wa internet. So karibu katika video inayofuata na nitakwenda kukufundisha sasa jinsi gani ambavyo sasa unaweza ukatengeneza list yako kwa kutumia software tofauti tofauti, jinsi gani unaweza ukatengeneza Facebook page, jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza YouTube channel, jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza blog wewe mwenyewe kutumia simu yako ya mkononi hapo nyumbani ukiwa umekaa kwenye kochi yako, ukiwa kitandani, unaweza ukafanya yote haya kwa sababu tayari masomo haya ninakuletea mkononi mwako. So asante sana kuweza kuangalia video hizi. Mimi ni mwalimu wako Pius Juice Mlilie, for piusjuice.com. Karibu sana, endelea kutembelea blog yetu na utaweza kupata mambo mazuri zaidi. So asante sana, kutakie siku njema. Peace.